Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura. Na sisi tumo. Tumo, na hii tumo. Dola ni nini?
Wacha mimi nicheke. Yaani kama unamwangalia huyu askari, unajua sometimes mimi ninaangalia mpaka ninajiuliza hata hawa askari akili yao ni mzuri, akili yao inafanya kazi kweli? Mimi nawaambia tu ukweli ni kuwa Tanzania hakukupigwa kura, lakini watu wengine hawaamini. Hata askari mwenyewe yuko hapa na anajua si eti Mama Suluhu Hassan amechukua kura, amepewa hicho kiti kisha na maana kwa sababu alipigiwa kura. Na sisi tuko. Haya, kukaa kwake hivi ndio kumeua watoto wa watu, ndio kumeua mababa wa watu. Kuna watu fulani wanalia njaa sasa hivi. Kuna watu ambao wamebaki mayatima kwa sababu baba yao ameuawa mahali fulani. Halafu unamwona askari akiwa anacheka kabisa akizungumza hivyo. Halafu there is also another video ambayo niliwaambia siwezi kuiweka hapa. There is somebody ambaye yuko hapo tena anachukua hiyo video vizuri kabisa, na ninaamini lazima ni afisa wa polisi. Vile anazungumza toa kwa nyuma ya kamera, yeye ndiye anachukua kamera anamulika miili ya watoto, miili ya Watanzania wamekufa. Nilikwambia room tatu wamehip hiyo miili hapo, na inapotolewa hapo ikienda kusikwa kwa kaburi la pamoja, je, niambie hata wazazi wa hawa vijana ambao wameuawa watapata haki yao lini? Swali. Halafu hata Samia mwenyewe Suluhu anajua hizo kura zenyewe si eti amepata kwa njia ya halali. Anajua hizo kura zenyewe amezipata kwa kutumia kifua. Maana mimi niliona hata kwa hiyo polling station mahali kura zilikuwa zinapigwa. There is somewhere hiyo video kama naipata nitaiweka hapa. Mtu alikuwa anasahihisha tu hivi. Unamwona anaweka tiki, anakata, anarusha, kura wanamaki wenyewe. Because during the election kura zilipokuwa zinapigwa, the polling stations were empty. Hakuna watu kwa polling station. Kumekauka. There is no people kwa polling station. Halafu sasa nashangaa hizo kura ambazo zinasemwa ati aliwin, I don't know 90% zilipiwa na nani? Na zile zenye zilitolewa barabarani zikararuliwa, zilihesabiwa na zilichomwa. Anyway, wajinga ndio waliuawa. Kuna kitu hapa nataka kushare na wewe. Nisha kuwekea huyo polisi mwenyewe ameshaleta an evidence. Hata yeye mwenyewe, hata polisi wanajua mama hakuchukua kura kwa njia ya halali. Halafu sasa kuna hii. Huyu ni polisi ambaye anasambaza ujumbe kama huu kwa wananchi. Nakusomea na ninakuwekea hapa ili uniambie ile utu wa kibinadamu uko wapi ndani ya Tanzania. Ndio tukisema hapa, tukisema hakuna utu, mtu aseme sijui hatujui chenye tunafanya. Sikiliza. Askari anaandika hivi: epuka kusambaza picha au video zenye kuleta taharuki au kutweza utu wa mtu. Asifu yeye ndiye akona huo utu. Na hiyo ndio nimekwisha kusema hapa. Yeye anasema picha ama video ambayo zinaweza kutweza utu wa mtu. Yeye akona utu. Wakati wameua hao vijana, wameua hivi marisasi. Wengine hata mtu amelazwa, mwili umelazwa chini hivi, ukiangalia unaona vile umetopoka topoka kwa mgongo. Umetopoka mashimo kadhaa ambayo huwezi niambia mtu ni panga alipiwa, ni risasi ndio ikamtopoa topoa hivi. Huo ndio utu sasa wa wanapolisi Wa Tanzania. Alafu anasema kufanya hivyo ni kosa la jinai na ukipatikana hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Matishio, vitisho hivyo, ili wananchi watishiwe, wasikwe na uoga, waachane na mambo ya kusambaza video yoyote ile ama kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio manake wanatishwa sasa, na niliwaambia tu because saa hii kumetulia kidogo, angalau maandamano. Watanzania nyinyi wenyewe mtaniambia, hawa maaskari bado watachaa kila mahali, wakiendelea kuangalia hali iko vipi. Mtakuwa mmetulia ama bado mnasambaza chenye kimefanyika? That is what they are doing now. Lazima wajaribu kuangalia up and down, here and there, ni nini kinaendelea, because they know what they planned. Mimi niliwaambia, nilikuwa nafuatilia yule msichana Kimembia kwa haraka, kwa ukaribu sana, na haya mambo yote ambayo yametokea alikuwa ameshayasema even before yatokee, mpaka vile msanii akina Diamond na hao wengine walilipwa pesa ili waende kutengenezea mama jina, ili wakuje wawaambie hakuna maandamano, hakuna maandamano, so that Watanzania waamini hakuna maandamano. They were paid. Tanzania sasa hivi Samia Suluhu aliinunua, hata huo uongozi wake ambao amekabidhiwa aliununua kwa pesa, na ingine akinunua kwa damu, na kile chenye atafanya, because alipoununua kwa pesa, kumbuka hata yeye pia yuko na machungu, hiyo pesa mpaka irudi, kusia kucha hapo kutupa mpaka irudi. Meaning what? Mimi niliwaambia Watanzania na mtakuja kuniambia kama kuna mahali mlikuwa mnasema uchumi wenu ulikuwa hapo nyuma kabla ya maandamano, expect uchumi kupanda, expect vitu kupandishwa bei, na atafanya hivyo. Manake kama ameonekana ako na kifua kweli, anaweza akafanya chochote kile, hata hilo lenye ninawaambia atalifanya, atalifanya. Ajaribu kuongeza ushuru ili apate pesa arudishe kwa mfuko wake, ile yenye akapia hao wasanii akalipalipa, akalipa na polisi na kila mtu, ili mambo yake yaweze kunyooshwa. Lazima arudishe. Kitu ingine, lazima ang'ang'ane, ajaribu kurestore zile vitu ambazo zimeharibika kwa sababu ya hizo vurugu ambazo alisema hazijaletwa na watu wenye walikuwa Tanzania, zimeletwa na vibaraka, zimeletwa na watu wengine walitoka sijui planet gani, bali sio Tanzania. Anyway, my goodness. Mungu asaidie. Lakini Tanzania hakuna haki. Hii ni ile yenye unasikianga ya mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki. Mpaka ile siku mnyonge atajichua kuwa amefinywa hana haki, na yeye aamue kuacha unyonge, ndiye atapata haki peke yake. That is the day huyo mnyonge atakapopata haki, wakati ataamua kuachana na unyonge. Maana sometimes kuna unyonge ambao mtu anaweza akajiletea, lakini ukisimama imara useme sitaki huu unyonge, siutaki, I'm going to change. And remember, change starts with an individual. The same way watu wengi wamekufa kwa sababu ya ukombozi wa nchi hiyo ya Tanzania. Tundu Lissu mwenyewe mpinzani wake yuko gerezani kwa sababu ya kulilia haki ya wananchi. Mimi ninaamini there will come a day, one day Mungu anaenda kurestore everything kile chenye kimeharibika, maana Mungu anaona Hao watu ambao wamefiwa, hao wapendwa ambao wamekufa, damu yao inahesabiwa juu ya watu fulani walioleta haya yote. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya vitabu vitakatifu. Soma vizuri. Hata Kaini alipoua Habel, aliambiwa damu yake inahesabiwa juu yako. Hakupenya. Na hata hawa vijana ambao wamekufa, damu yao inahesabiwa kwa mtu mwenye alileta haya yote. Na mwisho wake kitakachompata hata yeye hata amini. Mtaniambia tu, mradi tuko ile kitu ambacho tunaombea Mungu ajaribu amani, amani irudi, amani irudi, watu watulie, na fauko ya hayo watu wapate haki yao, maana kufinyilia watu si vizuri. Hii kufinya is too much, too much.